Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idh yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakahum kathiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amri walakinna Allaha sallam innahu alimun bidhati sudur. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalila wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'ul umur. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Tupo katika sura ya 8, Suratul Anfal, na leo tunaondokea kwenye aya nambari 43. Allah anasema kumwambia mtume wake, idh yurikahumullahu fi manamika qalila, kumbuka ewe mtume pale ambapo Mola wako alipokupa agizo la kupigana na hawa jamaa, alikuonyesha kwenye ndoto yako kwamba wako kidogo, vijitu kidogo tu hivi, piganeni navyo. Kwa hiyo mtume aliwaona kidogo. Ndoto za mitume zinakuwa ni maagizo, wahi. Kama Ibrahim kaota anamchinja mwanawe na ndoto ikawa inajirudia, katekeleza agizo. Kwa hiyo na mtume ingawaje kaondoka na watu wake Madina, wanaenda kwenye kukabiliana na msafara wa biashara, lakini njiani kabadilishiwa agizo. Sasa si msafara wa biashara, sasa hivi ni vita, piganeni nao hawa jamaa. Lakini Allah kamuonyesha mtume wake watu wenyewe kidogo, ili asiwatishe mapema. Ndo hapa anamkumbusha kama alivyomkumbusha jiografia ya eneo, nyewe mlikuwa mko kwa hapa, jamaa wako huku kidogo, wengine wako chini yenu. Jingine ambia idh yurikahumullahu fi manamika, kumbuka ewe mtume, Allah alipokuonyesha hawa maadui zenu kwenye ndoto yako, qalilan, kakuonyesha wako kidogo, na hata wewe mwenyewe hukushtuka usema kwa hawa tunawamudu. Walau arakahum kathira, kama angelikuonyesha kwa wingi wao kwamba wako wengi, la fashiltum, mungefeli kutekeleza hili agizo. Wala tanazatum fil amri, na mngegombana kwenye kesi hii, yani watu usingewaambia wakapigane na wakakusikiliza. Ungesema hapa tena tumekusikiliza kwa mengi, lakini hili utatuia radhi, hatukubali. We unatuona tulivyo, hatuna wapiganaji, silaha hatuna, tuko wachache. Mngegombana kwa tatizo hili. Wala tanazatum fil amri, ningekuonyesheni wako wengi, mungegombana wenyewe kwa wenyewe kwenye jambo hili, pasingekuwa na maelewano. Walakin Allah sallam, lakini Allah kasalimisha jambo likafipita kwa ridhaa ya watu, nyoyo zao zimeridhika. Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyo katika nyoyo za viumbe wake, anajua wanavyovifikiria. Jengine akamwambia wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum, hii ilikuwa kabla hamjakutana nao. Wewe kiongozi umeonyeshwa watu wenyewe kidogo, ungewaambiaje watu wako tunakabiliana na watu kivita, ni wengi, wana silaha, wapiganaji? Wasingekuelewa. Lakini Allah kakuonyesha kwa namna ambayo wewe hukuogopa Na ukashusha agizo lako kwa watu kwa kujiamini na likapokelewa vizuri. Ndio hiyo walakin Allah sallam. Wa idh yurikumuhum, jengine alipokuonyesheni Allah. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum, Allah alikuonesheni wale maadui zenu pale mlipokutana. Sisi tunapigana na wale. Picha ya pale pia Allah aliitwist akakuonesheni fi ayunikum, kwenye macho yenu, qalilan, nyote mlipoangalia mliwaona wako kidogo. Allah alivyo na uwezo mkubwa. Yani hawa waumini walipokutana, tunapambana na jamaa wale pale, Allah aliwaonyesha machoni mwao wako kidogo, hakutaka kuwatia woga, wakamchachafya kiongozi wao pale, wakamgomea. Aliwaonyesha jamaa wenyewe wako kidogo tu, hawa wachache. Lakini pia katika upande wa pili, wayuqallilukum fi ayunihim, na wale maadui zenu Allah aliwaonyesha nyinyi mko wachache, nyinyi mmewaona wachache na wao wanakuoneni nyinyi wachache, ili wale hawatakiwi kurudi, wasiogope. Wakikuoneni wachache watakuwa wana hamu wamalizane na nyinyi, na nyinyi mkiwaona wachache mnasema wale tunawamudu. Allah alitaka hili jambo liwe, kwa hiyo kafanya uchochezi kila upande. Alitaka hili jambo siku hii litendeke, litokee lile alilolipanga, ili kuwapa izza Waislamu na kuwadhalilisha makafiri. Kwa hizi ni tekniki za kivita Allah kawafundisha waja wake Waislamu mapema tu. Vita ni mbinu, hadaa inatumika pia. Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbuka Muhammad, Mola wako alipokuonyesha ndotoni kwamba mtakabiliana na watu, alikuonyesha wako kidogo. Walau arakahum kathira, angekuonyesha kuwa wako wengi, la fashiltum, mungeliogopa na mkafeli kwenye hili zoezi. Alfashal ni failure, kushindwa, kumalizia vibaya. Wala tanazatum fil amri, na jengine lingelitokea mngegombana wenyewe kwa wenyewe kuhusu kadhia hii. Walakin Allah sallam, lakini Allah akalisababisha akalifanya hili jambo liwe litimie. Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyomo vifuani. Wa idh yurikumuhum, nakumbukeni alipokuonyesheni nyinyi, fi ayunikum, kwenye macho yenu mlipoangalia, Allah akakuonyesheni qalilan, hawa jamaa wako wachache tu. Wayuqallilukum fi ayunihim, na pia aliwafanya nyinyi wachache kwenye macho ya maadui zenu. Lengo liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, alitaka litimie litendeke hili jambo ambalo Allah alishaliratibu tayari. Wa ila Allahi turja'ul umur, eleweni nyinyi kama waumini, mambo yote huwa yanarejeshwa kwa Allah, matamu, machungu, mazuri, mabaya, mnayoyapenda, msiyoyapenda, yote mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan fathbutu. Allah kawafahamisha alichokitenda kwa kutaka hili jambo lifanyike. Sasa anawapa mbinu na maagizo muhimu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan, siku yoyote mkikutana na kikosi cha adui mkakabiliana nacho kimapigano, fathbutu, thubutuni, msikimbie, msikimbie kabisa. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na hapo mkikabiliana nao nyoyoni mwenu muwe mnamkumbuka Allah kwa wingi, adhkari kwa wingi, msilete mawazo mabaya, fikra za mambo ya duniani na nini. Nyoyo zenu muziunganishe na Allah moja kwa moja, muwe mnafanya jambo kwa ajili ya Allah kwa ikhlasi kabisa. Mkumbukeni Allah sana kwa wingi, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo ndipo mtafanikiwa. Wa atiu Allah wa rasulahu, na siku zote nyinyi kama mnaongozwa kuweni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake.
Isiwe mnaagizwa jambo mnalijadili, hili bwana, hili hatuliwezi, hili tunakataa. Hapana, agizo likitoka kwa Allah, agizo likitoka kwa mtume wake, kwa waumini kinachotakiwa ni sam'an wa ta'a, sami'na wa ata'na. Wa atiu Allah wa rasulahu, kuweni na utamaduni wa kumtii Allah kwenye maagizo yake na mtume wake. Wala tanazau, kama waumini musizozane, kuweni wamoja, kuweni na lengo moja. Wala tanazau, wala msizozane. Mukiingiza mizozo kwenye jamii yenu, fatafshalu, mutafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Nguvu ya waumini iko kwenye umoja wao, mapenzi ya dhati kutoka moyoni, waishi kama ndugu. Wakianza kuwa na mitafaruku, nguvu yao inapotea. Kabla hawajapigwa na adui, wanapigika kwa kuzozana wenyewe kwa wenyewe. Hawawezi kufanya jambo likawa kwa sababu huyo akiweka fito mwingine kaja kuikata, ndio mnajenga hivyo. Huyu kaleta tofali, mwingine kalipiga nyundo, kalivuruga. Mnajenga hivyo. Kwa hiyo kuweni wamoja, kuweni na malengo, halafu muwe na nidhamu ya kwamba mna kiongozi mnayemheshimu, mnamsikiliza na kumtii. Hapo ndo mtafanikiwa. Lakini kama mambo yenu kila mmoja na lake, hapana liwalo. Wasbiru, na kwenye maisha kwa ujumla mnatakiwa kama waumini muwe na subira, kuweni wavumilivu. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Hivi ndo walivyolelewa masahaba na wakafanya mambo mpaka leo yakisimuliwa yanasisimua nyoyo. Tunawahusudu, walilelewa na wakayakubali malezi ya Allah, wakafika katika viwango vya juu kabisa vya ufaulu kabla hawajafika akhera. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idh yurikahumullahu fi manamika qalila, kumbuka Muhammad, Allah alipokuonyesha kwenye ndoto yako hawa watu wako kidogo tu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe hukuogopa, ukaona hawa ni shudu yetu, size yetu, tunawamudu. Udhkur ya Muhammadun, hebu kumbuka ewe Muhammad, hina araka Allahu fil manami a'daaka qillatun, Mola wako alikuonyesha hawa maadui mnaotakiwa kukabiliana nao, alikuonyesha kwenye ndoto wako wachache tu. Pambaneni na hawa watu wachache tu kwa faida yenu wenyewe. Fa akhbarat biha ashabak, fa akhbarta biha ashabaka, nilipokuonyesha ambayo ndoto yako ni kama agizo, we ukashusha agizo kwa masahaba wako, jamani, badala ya msafara tumepewa alternative. Sasa tunatakiwa tupambane na hawa jamaa. Wameleta kikosi cha kuulinda msafara wao, kuukomboa urudi Maka salama. Sasa tumeambiwa tukabiliane na hicho kikosi cha watu waliokuja kukomboa msafara wao, lakini wako wachache tu. Umeifahamu hiyo picha eh? Fa akhbarta bihi ashabaka, ukawakhabarisha tulichokuagiza masahaba wako, hata khawaita nufusahum, kwa jinsi ulivyowahamasisha ulifanikiwa kuzipa nguvu nafsi zao, zikawa na hamasa na ujasiri na uthubutu wa kusema inshallah tutakabiliana nao. Watashjau ala harbihim, na ukawashajiisha watu wako wasiwe ni wenye kukataa kupambana nao, wakashajiishika kupambana na maadui. Qala Mujahidun, Mujahid alisema arahu Allahu iyahum fi manamihi qalilan, usiku huo ambao walikuwa wako safarini wanaelekea kwenye zoezi walilolipanga, alipolala Mtume akaona kwenye usingizi wake, baada ya kuagizwa mabadiliko yaliyopo, kaambiwa watu wenyewe wako wachache. Arahu Allahu iyahum, Allah alimuonyesha hao maadui wenyewe, fi manamihi, kwenye usingizi wake Mtume, qalilan, kamuonyesha wako kidogo tu.
Fa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu bidhalik, Mtume kulipokucha akawajulisha hilo masahaba wake. Fakana tathbitan lahum, ikawa kwao ni hamasa au agizo lililowapa uthubutu, na wakawa wakasema tuko tayari kulitekeleza. Sasa Allah anamwambia sababu ya kumwambia hivyo, kumuonyesha hivyo, walau arakahum kathiran lafashiltum, kama Allah angekuonyesha hawa jamaa wako wengi, ungeanza wewe kiongozi kuwa na woga, na agizo ungelitoa kwa woga, usingekuwa na confidence, lingetengeneza woga kwa unaowaambia, mungegombana. Kuna ambao imani yao nzuri wangekubali kwa sababu ni agizo la Allah na mtume wake, lakini kuna wengine wangesema ila hilo hili hatuwezi kutekeleza. Mngeingia woga na mngefeli, mpango mzima ungeharibika. Walau araka rabbuka aduwaka kathiran, kama Allah angekuonyesha maadui zako ni wengi, lajabina ashabuka, wangeingia woga masahaba wako. Walam yaqdiru ala harbi alqaumi, wasingekuwa na uwezo wa kupigana na watu hawa. Lakini Allah akatumia hikma, akakwambia uwaagize wafuasi wako wapigane na hawa jamaa, kuna jambo linataka litendeke hapa, wako wachache tu. Wakawa na uthubutu na ujasiri wa kusema ili swala tutalitekeleza. Wanzur ila mahasini alquran, anasema Shekhe, angalia uzuri wa Qur'ani, angalia tunu za Qur'ani na mazuri yake. Fa innahu, ni kwamba lam yasnid alfashal ilaihi sallallahu alayhi wasallam, ule woga Allah hakuutegemeza kwa mtume, hakumwambia ungeliogopa, kasema mungeliogopa na mungegombana, kwamba jambo yeye mtume asingeshikwa na woga wala asingeweza kukhalifu amri aliyopewa, lakini matatizo yangekuwa amri ile angeishusha kwa watu, ndio ingeleta mtafaruku. Liannahu maasumun, kwa sababu mtume ni maasum, hawezi kuogopa jambo aliloagizwa na Mola wake, wala hawezi kugoma akasema Mola wangu hili litanishinda siwezi. Hawezi kufanya hivyo. Mtume ni maasum, ana isma ya Allah. Bal qala, lakini Allah kasema, badala ya kusema la fashilta, ungekuwa ungeliingia woga, kasema wewe ndo nimekuonyesha, ningekuonyesha wako wengi, la fashiltum, mungeogopa. Hata kama wewe ungekuwa na uthubutu na huna woga, lakini agizo ambalo ungetoa chini huku lingepokelewa negatively, watu wako wangeogopa. Isharatun ila ashabihi, hii ni ishara ya kwamba sio yeye mtume, lakini wafuasi wake wasingelipokea vizuri agizo hilo, kwamba nyinyi mko 300 lakini mnatakiwa mpigane na watu 1000 na ushei, ingekuwa ngumu. Watu 300 wenyewe wakijiangalia hawakujiandaa kuja kupigana, wamekuja kunyang'anya tu mali za watu maadui zao waliowatesa siku nyingi. Na miongoni mwa hawa 300 wengi wao si wazoefu wa mambo ya vita, silaha zao ni chache. Sasa kuja kuambiwa wapambane na watu 1000 full masinono, wapiganaji maarufu, ingekuwa shughuli sio ya kitoto. Lakini Allah akaambia washughulikieni, wako wachache, na wakaona tunaweza kufanya hivyo, wakaridhika. Kama ningefanya tofauti, nikakuonyesha wewe wako wengi, la fashiltum, mungeliogopa. Wala tanaza'tum fil amri, na sikuogopa tu jambo hili, agizo hili lisingetekelezeka, kwa sababu walioagizwa wangegombana, wangetofautiana. Wala ikhtalaftum ya ma'shara as-sahaba, mungelihitilafiana nyinyi masahaba, fi amri qitalihim, kwenye agizo mlilopewa la kupigana na hawa maadui wa Allah na maadui zenu. Walakin Allah sallama, lakini Allah, walakin Allah an'ama alaikum bisalamati min alfashali wanizai, Allah amekuaminisheni mukabakia salama bila ya mzozo wala woga wala nini. Kakufanyeni mkawa na roho zilizotulia, mukaobei oda, agizo mkalipokea na mkalifanyia kazi kwa uwezo wake. Innahu alimun bidhati sudur, Allah anajua yaliyomo nyoyoni. Ndo ufundi wa Qur'ani. Kama tukisoma suratu Yusuf, Allah anasema akamfundisha mbinu Yusuf ya kumchukua ndugu yake. Fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi kadhalika kidna li Yusuf. Qur'ani inasema ma kana liyakhudha akhahu fi dini almaliki illa yasha Allah narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Katengeneza kesi, shitaka la bandia, kamsingizia mtu kosa, Yusufu mtume wa Mungu. Sasa wewe ukiona watu wanayafanya haya unasema mtume kafanya. Hakufanya mtume. Mtume wa Mungu kambambikizia ndugu yake kesi, yeye ndo kachukua pishi yake mwenyewe, kawaagizia wafanyakazi wake, itieni kwenye gunia la huyu jamaa, halafu katuma askari wengine wafuateni wale watu waambie wameiba, halafu wakigoma wasachini, mtakayemkamata na kitu chetu huyo ndo mtuhumiwa, akamatwe arejeshwe hapo. Yote haya ya kazi gani? Na kama anamuhitaji yeye ana authority na power ya kumchukua, asema wewe bakia, nyie nendeni zenuni. Lakini Allah anasema katoa sababu ya kumfundisha mbinu hii. Yusuf hakufanya vile kwa amri yake. Allah anasema kadhalika kidna li Yusuf, tumemfundisha mbinu hii Yusuf, fanya hivi, msingizie kaiba. Utakapomsingizia kaiba, kilichoibiwa kikikutikanwa na yeye, utakuwa una access ya kumchukua huyu ndugu yako, ukapata nafasi ya kukaa naye faragha, ukafanya kazi uliyotaka kuifanya na yeye. Kwa nini? Ma kana liakhudha akhahu fi dini almaliki, kwa taratibu za nchi ile ya Misri, na yeye hakuwa na mamlaka ya juu, hakuwa na uwezo kwa sheria za nchi ile kuchukua mgeni akakaa naye. Taratibu halali za kumpata mgeni akakaa hapa nchini, labda iwe ikakufanyia jinai ya kukuibia, una haki kwa sheria za Misri kumfanya awe mtumwa wako. Kwa hiyo hapo kwa mbinu hii utampata, lakini kwa sheria na taratibu za Misri huna namna ya kumpata huyu unayetaka ukae naye faragha, uzungumze naye mambo ya nyumbani, umhoji mambo ya familia kwa muda mrefu ambapo wewe hupo. Tumia mbinu hii. Kwa hiyo ni Allah ndo alomwambia Yusuf fanya hivi, na Allah haambiwi kuwa akafanya dhambi. Mwenyewe ndo kasema kadhalika kidna li Yusuf, hivi tumemfundisha Yusuf makida, mbinu, ujanja. Tumia ujanja huu utapata access ya kumchukua huyu ndugu yako, ukae naye faragha, umhoji masuala yote ya kipindi ambacho wewe umeondoka nyumbani. Qur'ani hiyo. Kwa hiyo hapa ujanja umetumika ili kufanikishwa zoezi hawa watu wapigane. Allah anataka awadhalilishe makafiri hapa wapigwe. Angefanya mwenyewe Allah na uwezo anao, angewaangamiza moja kwa moja. Watu wana desturi ya kuyachukua matukio haya ni mambo ya kimaumbile, natural disasters. Lakini akiwatumia waja wake wanaodhalilishwa, hebu changamkeni, watieni adabu, mimi nitakusaidieni. Macho ya hao waliopigwa watawaona waliowapiga, tumepigwa na Muhammad na watu wake. Ile adabu ndo inapatikana hapa, ndo kilichokuwa kinatakiwa. Allah mwenyewe uwezo anao wa kuwamaliza moja kwa moja, lakini alikuwa anataka atengeneze kitu kilichokuwa kimo katika kanuni ya maumbile. Wapigeni wapigike, nitakusaidieni ili mpate heshima yenu, wasikunyanyaseni kiasi hicho. Kwa hiyo wakatengenezewa mtego, wakaingia kwenye 18 kama mnavyosema watu wa mjini, wakapigika kweli kweli siku ile, wakajua wa watu sasa sio watu wa kawaida. Liyaqdi Allahu amran Kana mafuula. Allah alitaka lile jambo ambalo alishaliratibu litekelezeke tu siku ile. Kwa hiyo kaanza kutumia hizi mbinu zamani, nimekufanyeni hivi, nimekufanyeni hivi, nimekufanyeni hivi, ili jambo limechungwa kwenye nafasi nyingi mpaka likatimia. Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo za viumbe wake. Alimun bima fi qulubi, alimun bima fil qulubi, Allah anayajua yaliyomo nyoyoni. Ya'lamu ma yughayyiru ahwalaha, anayajua mambo ambayo yanaweza kubadilisha hayo yaliyomo nyoyoni, hali za nyoyoni. Ya'lamu, Allah anajua ma yughayyiru ahwalaha, mambo yanayoweza kuzibadilisha hali za nyoyo. Huyu jamaa mkali hapigiki, kwa mja wangu huyu dhaifu hamwezi. Lakini Allah anajua huyu shujaa huyu nimfanyie vipi kwenye moyo wake mpaka apigwe na huyu dhaifu. Mmenifahamu hivyo? Ndio hikma ya kusema anajua yaliyomo nyoyoni. Anajua experience ya mtu, uwezo wake, mazoezi aliyonayo, nguvu zake za kimaumbile. Anakutana na mtu dhaifu, Allah anajua vya kumfanya huyu shujaa huyu mbabe huyu namna gani amfanyie moyoni mwake mpaka apigike na mtu dhaifu. Ndo kaandaa mazingira Allah mwenyewe. Ya'lamu, anajua Allah ambaye anayajua ya nyoyoni. Ya'lamu, anayajua Allah ma yughayyiru ahwalaha, mambo yanayoweza kuzibadilisha hali za nyoyo za watu. Mina shajaa, anaweza kubadilisha ule ushujaa. Waljaban wa waljubni, akaingiza woga moyoni kwa mtu shujaa, kama alivyowaambia malaika huko mwanzo. Kawaambiaje? Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ay arruba, mimi hawa makafiri hawa pamoja na ushujaa wao nitaingiza woga tu nyoyoni mwao. Watakabiliana na waumini hali ya kuwa nyoyo zao zina woga. Sasa tumieni fursa ya kwamba hawa watu wanawoga, watakosa stability, hawatafanya kazi zao kiufanisi kama walivyozoea kufanya. Nyinyi wafyekeni shingo na wakateni vidole, wasiwe na uwezo wa kubeba silaha. Ni mbinu Allah ambazo amezifanya kuwafanyia waumini. Anajua hali zilizomo nyoyoni mwa waja wake na anavijua vitu vinavyoweza kuzibadilisha hizo hali, kama ushujaa, woga, wasabri waljazai. Anajua kutwisti nyoyo, akazitwisti zikatoka kwenye subira, ule uvumilivu, akazitia kukatika moyo, kuvunjika moyo na kukata tamaa. Moyo huu sasa hivi uko hivi, Allah anaweza akautwisti ukawa uko kinyume chake. Ndicho alichokifanya. Jengine anasema katika aya ifuatayo, wa idh yurikumuhum, kumbukeni waumini. Hilo la kwanza kaambiwa mtume akumbuke yeye alipoonyeshwa. Hili wanaambiwa waumini wenyewe physically walipokabiliana na maadui. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum, kumbukeni waumini Mola wenu alipokuonyesheni hawa maadui zenu pale mlipokutana kwenye uwanja wa vita. Kakuonyesheni maadui zenu fi ayunikum, kwenye macho yenu, qalilan, kakuonyesheni watu wenyewe ni wachache, na nyewe wenyewe mkawadharau, mkasema hawa hawatushughulishi. Watu ndo wale wale 1000 na, lakini macho ya waumini 300 wakawaona kumbe watu wenyewe tunawamudu wachache. Allah anawahamasisha waumini wakubali kupigana nao. Na upande wa pili, wayuqallilukum fi ayunihim, na nyie pia waumini Allah alikudogosheni akakufanyeni idadi yenu machoni kwa maadui ni ndogo, ili na wao wawe na jadhba ya kutaka kukupigeni. Nyinyi mna moyo wa kupigana nao na wao wana jadhba ya kutaka kukupigeni, wa kuangamizeni. Mpigane. Kuna watu wataalamu wa kufanya haya mambo haya. Maisha ya shule, si tuliposoma tulisoma na watu wakubwa.
Baada ya mapinduzi, serikali ililazimisha watoto wote waende shule. Kwa hiyo mpaka mtoto wa miaka 18, 20 yuko darasa la kwanza, mnakutana hapo. Basi kuna watu wanakuambia we unamweza huyu? Ah, we tobu, ule umelelewa mapajani we kwa mama, sijui huwezi. Huyu anakushinda huyu. Basi mnachochewa mpaka mnapigana. Unapigwa ukaenda nyumbani na kilio. Siku ya pili unakuja skuli, unabadilisha njia, uzunguke, utokezee ukuta wa shule uingie, alimradi utokee kwenye macho ya walimu, lakini huku mitaani hakupitiki. Sasa mbinu ni kwamba unajipanga, kwani yule nani, nifanyeje nimpige? Basi unatafuta na wewe timing, ukipiganishwa naye unatega nimpige sehemu gani huyu hanyanyuki tena. Siku ya pili anakuogopa. Ndo hichi. Kama unapigwa kila siku ukalia, hii watu wanacheka, wanaona kama game. Lakini tafuta mbinu ukomeshe huku kunyanyaswa kila siku. Mtafutie timing, umpige sehemu ambayo ukimpiga hapo haongezi tena kupigana. Siku ya pili atajua huyu jamaa mtata, anaweza akakuwekea heshima kidogo. Kwa hiyo na waumini Maka waliteswa sana, walidhalilishwa mno, walifanyiwa mambo ya ajabu ajabu. Sasa hapa baada ya hijra wanaona wako salama mji jirani, lakini hawako salama, maana watu wa huku Maka wanasema wale kwa tuliowafanyia, wakijiimarisha kule, wakipata nguvu, lazima watakuja taka kulipiza kisasi, tukawatokomeze huko huko Madina. Kwa hiyo bado Madina Waislamu hawakuwa salama. Allah ndo maana akawapangia hili, waondoshe uvivu. Vita hii ndo ya kwanza kabisa Waislamu wanapigana na makafiri. Allah akatengeneza kitu kama hichi. Hadhihi ru'ya bilyaqdhati la bilmanami. Anasema Shekhe alipotafsiri hadhihi ru'ya, kuona huku anakokuzungumza Allah, fil manami, kulikuja ndotoni pia, na waumini nao waliona kwenye ndoto zao wanakabiliana na kikosi cha watu wachache tu, wakasema hawatusumbui, tunawamudu. Yani wadhkuru ya maashara almu'minin, kumbukeni enyi waumini, hina altaqaitum fil ma'raka, pale mlipokutana kwenye uwanja wa vita, faqallala Allahu aduwakum fi ayunikum, Allah akaidogosha idadi ya maadui zenu machoni mwenu, nyinyi mkawaona wachache. Litazdada jaraatikum alaihim, litazdada juratikum alaihim, ili hamasa yenu na ushujaa wenu izidi kusema tunawamudu. Kakuonyesheni ni wachache hawa, hawatushughulishi. Kwamba Allah alitaka hasa lile jambo litimie siku ile, wapigane. Waqallalakum, na upande wa pili Allah alikudogosheni nyinyi, aliifanya idadi yenu ionekane ni ndogo, fi ayunihim, kwenye macho ya maadui zenu. Na wao vile vile wakadharau, wakasema vijitu vyenyewe vichache tu havitushughulishi. Hata la yastaidu watahabu lakum, aliwafanya nyinyi muwe wachache ili maadui waridhike na hali walionayo, wasiongeze nguvu, wasijiandae zaidi. Maana ingelikuwa wameona wako wengi, wana silaha, wana wapiganaji wazuri, wangeliongeza nguvu haraka, wakaagizia jeshi jingine, wakaagizia silaha, wakaagizia na vitu vingine, gharama. Lakini walisema kumbe wako hawa tunawamudu, ni wachache, ili hawa hawa waliopo wamalizane hawa hawa, wasipate kufanya jambo litakaloleta maafa. Qala Ibn Mas'ud, amesema Ibn Mas'ud, laqad khullilu fi ayunina yawma Badrin, hawa makafiri tuliopigana nao ilionekana namba yao ni chache kwenye macho yetu. Khullilu, tulionyeshwa wao wako wachache, fi ayunina, kwenye macho yetu, yauma Badrin, siku ya vita vya Badri. Hata qultu lirajulin, mpaka mimi binafsi, nani huyo? Ibn Mas'udi asa, mpaka mimi nikamwambia mtu mmoja, atarahum yakununa maa, Hivi kwa hesabu zako wale unafikiri wanafika 100 wale? Kumbe wako 1000. Unahisi kwa hesabu zako za haraka haraka wale wanafika 100 eh? Kawaona wachache, hata 100 hawafiki. Imagination yake akisema tuseme 100 wanafika wale, maana kama wako 100 sisi tuko 300, kila mmoja anapigwa na watu watatu, yani watu Waislamu watatu wampige kafiri mmoja, atu tunawaweza. Waliwaona wachache. Wa hadha qabla ittihami alharbi, haya yalitendeka kabla ya vita kuanza, hawajaingiana bado mwilini. Waumini waliwaona makafiri ni wachache na makafiri wakawaona waumini wachache. Falamma tahama alqital, vita vilipoumana, kathara Allahu almu'minina fi ayuni alkufari, Allah akageuza picha, akawafanya waumini machoni mwa makafiri ni wengi mno, lakini hawana time tena ya kufanya reformation. Unafahamu? Washaingiana vitani, makafiri wakaonyeshwa namba ya Waislamu ni kubwa, si wameletewa na idadi ya malaika kuja kuongeza nguvu, na malaika pale anaonekanwa mtu kashika silaha. Makafiri wakaingiwa na woga, wakaogopa na wakawa wanapigika kama mchezo. Hichi ndo alichowafanyia Allah. Walipoona wamezidiwa makafiri, idadi ya Waislamu kumbe ni kubwa na ina wapiganaji wazuri, tunafyekwa hivi hivi. Fabuhitu wahabu, walivunjika moyo na wakaogopa, sema leo tumefanya makosa makubwa, hatukujipanga vizuri. Wafullat shaukatuhum, ule mshikamano wao na formation ya kimapigano yote pale ikavunjika. Ubingwa wao wa vita wa siku nyingi hawakuweza kuutekeleza pale makafiri. Waraau ma lam yakun fil husbani, waliyaona mambo pale kwenye uwanja wa vita ambayo hawakuyategemea kabisa. Mashujaa wao kuuawa ovyo, wengine wanatekwa mateka hivi hivi, wanashuhudia, wakafa wengi na wengine wakatekwa. Hawakupata kuona hivi vitu kabla na hawakutegemea kuwa itatokezea hivyo. Waliona ni kazi ya kuwafyeka hawa mara moja tukaondoka. Wa hadha min azaimi ayati llahi, na hii ni katika mambo makubwa yanayoonekana kwenye utukufu wa aya za Allah. Fi tilka alghazwati, kwenye vita vile. Vita vilikuwa vina maajabu makubwa, lakini Allah aliyafanya yote hayo kwa lengo liyaqdi Allahu amran kana mafuula, alitaka Allah alikamilishe jambo ambalo alishaliratibu tayari. Alitaka liwe hivi na likawa kama alivyotaka mwenyewe. Faala dhalika, Allah alifanya hayo. Fajarra almu'minin, akawapa ujasiri na ushujaa waumini. Ala alkafirin, wakawazidi makafiri. Kuanzia siku ile wakasema, kumbe wa jamaa hamna chochote, tunawaweza wakati wowote wakitaka tunataka. Ndo Allah alivyowaandaa hivyo. Walkafirina ala almu'minin, jaraa almu'minina ala alkafirin walkafirina ala almu'minin. Kule kucheza na mahesabu, hawa kawaonyesha wachache na hawa wachache, kulikuwa kunaleta ujasiri pande zote mbili. Makafiri wakasema hapa tunamaliza kazi mara moja, na waumini wakasema tunawamudu, tunamaliza kazi mara moja. Litaka alharbu, lengo ilikuwa inatakiwa vile vita vitokee, vipiganwe. Kila mmoja katika makundi mawili awe ana tamaa ya kwamba mimi nitashinda vita hivi. Wayaltahima alqital, Allah aliwachonganisha ili vita vipiganwe kweli, na kweli vita vikaanza, wakapigana, lakini ushindi ukaja kwa Waislamu dhaifu wachache na makafiri wengi wenye nguvu wakashindwa. Wayansur Allahu jundahu, Allah akalinusuru jeshi lake. Wayazima albatila wa hizbahu, akaishinda batili na wafuasi wake. Makafiri siku ile walishindwa, wakaadhirika. Watakuna kalimatullahi hiya al-ulya, makusudio hasa ni kulipaisha neno la Allah. Alitaka la ilaha illa Allah iwe juu, wa kalimatu alladhina kafaru sufla, na tamko la makafiri la washirikina wao miungu mingi, alitaka Allah alishushe liwe chini. Alitaka la ilaha illa Allah iwe juu na matamko ya makafiri na ushirikina wao yashuke chini, na ndicho kilichotokea. Wa ila Allahi turja'ul umur, aya imemalizia kusema mambo yote huwa yanarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masirul umuri kulliha, marejeo ya mambo yote ila Allahi, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusarrifuha kaifa yuridi, mambo yote ya dunia yetu hii Allah huwa anayasarifu anavyotaka yeye. Nyinyi mnaweza mkapanga lenu mkaweka kila kitu sawa, mnatumaini kwa hapa kufikia mahala fulani, lakini Allah kama hakutaka hivyo, lile mlilopanga nyinyi haliwi, linakuwa lile analotaka Allah. Ndio maana waumini wanaambiwa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Waumini wakati wote wanapokuwa na mambo yao, hata kama wamejipanga vizuri, wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo mfanikishaji. Akisema liwe linakuwa, akisema hapana ndo linabaki halikuwa, hata kama mna nguvu ya kufanya mnalotaka. La muaqiba lihukmihi wa huwa alhakimul majid, hakuna anayeweza kutengua maamuzi ya Allah. Allah kaamua hivi, mwingine anasema hapana, hivyo hatukubali, tutafanya vinginevyo. Hakuna mwenye kubatilisha, kupangua, kutofautisha aliyoyapanga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni Hakim al-Majid, anafanya mambo yake kwa muktadha wa hikma, na Allah ni mtukufu. Mambo ya mtukufu hayawezi kufanyiwa namna gani vipi. Aya ifuatayo Allah anasema, katoa agizo kwa waumini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Na sisi tunajinasibisha na imani hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaambiwa hapa kwa taarifa yetu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan fathbutu. Wameambiwa wale wa Badri kuanzia siku ile na matokeo mengine yaliyotokea, na mpaka sasa hivi aya zipo hazijafutwa, ni ujumbe kutoka kwa Allah kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan, mnapokutana na kundi la maadui zenu kivita, fathbutu, kuweni na uthubutu, hamna kukimbia kusema siwezi, sijajiandaa. Kuwa na uthubutu, sema ninamuweza, ingia kwenye mapambano, lakini uwe unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kama aya ya juu ilivyotuambia, tuwe tunamdhikiri Allah sana ili tufanikiwe. Kwa hiyo ndio uthubutu unatakiwa, uvae uhusika, uwe jasiri na useme ninaweza kwa idhini ya Allah. Hadha irshadun ila sabili nasri, hili ni agizo, ni mwongozo wa Allah, anatoa maelekezo ya njia inayowapelekea waumini kushinda. Ili mshinde, mnapaswa mtumie methodi hii. Fi mubarazati al-a'dai, mnapokuwa katika mapigano na maadui zenu. Ai, maana yake anakusudia Allah kusema idha laqitum jama'atan min al-kafara, munapokutana na kundi la makafiri kimapigano, fathbutu liqitalihim, kuweni na uthubutu, vaeni ujasiri na mkabiliane nao kimapambano. Wala tanhazimu, musikimbie, musipatwe na woga ukawafanya mukimbie. Kabilianeni nao tummalizane. Kama mmemtegemea Allah, Allah anakuwa yuko pamoja na nyinyi, atawasaidia. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na wakati mkifanya hivyo nyoyoni mwenu muwe mnamtaja Allah sana. Acheni fikra zote za Yanga na Simba, mambo ya kampuni za biashara na vitu vingine vya mashamba yangu. Vyote tupa upande. Jalia kama uko kwenye swala vile unasali, mimi hapa niko nimekabiliana na Mola wangu, ninaongea naye. Kwa hiyo na lile ni jambo muhimu sana lile la jihadi. Jalia uko mbele ya Allah, usimuaibishe. Moyoni mwako wewe unajua Mola wangu ananiangalia hapa, ananisaidia hapa, natakiwa hapa lazima nishinde mimi, nipate ridhaa ya Mola wangu, nimridhishe.
Uwe hivyo, umkumbuke Allah kwa majina yake huku unapigana. Yani akthiru fi dhikri llahi bialsinatikum, kithirisheni kumtaja Allah kwa majina yake mazuri yanayonasibiana na kadhia mulionayo, kwa ndimi zenu mumtaje Allah. Litastamtiru nasrahu, ili muonyeshewe mvua ya nusura yake. Allah atakumiminieni pale nusura yake, ushindi unakuja kwenu. Nyoyoni yuko Allah, anajua waja wangu wako pamoja na mimi, wanafanya jambo kwa ajili yangu, na yeye anakuwa yuko kwa ajili yenu pia. Litastamtiru nasrahu wa aunahu, ili muonyeshewe, mububujiziwe nusura yake na msaada wake. Watafuzu bidhafri alaihim, na ili mpate kufuzu ushindi dhidi ya maadui zenu. Hata waweje, kuweni na Allah nyoyoni mwenu, mumtaje sana na ndimi zimtaje sana Allah, basi mtapata msaada wake na mtaibuka washindi. Allah hashindwi. Allah na waliomtegemea yeye hawashindwi. Lakini jengine, wa atiu Allah wa rasulahu, katika maisha yenu ya kiimani kama waumini, kuweni na utamaduni wa kuwa na utiifu. Mkipewa maagizo yanayotoka kwa Allah au maagizo yanayotoka kwa mjumbe wake Allah, haya hamna mjadala, hamna nikiweza, tekeleza tu maagizo, kuwa mtiifu. Kuweni na utamaduni kama waumini wa kuwa na utiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Wewe unapewa amri unasema hiyo si sunna tu, si sunna. Sasa wewe sunna unaona jambo dogo sana eh? Ni agizo la mtume wa Mungu, na wewe unajinasibisha na imani, linakuhusu, tekeleza. Yani waatiu Allah wa rasulahu, kuweni na utiifu wa Allah na mtume wake, fi jamii aqwalikum wa afalikum, kwenye maneno yenu yote mnayokuwa mnasema na matendo yenu yote mnayotenda. Wala tukhalifu amrahuma fi shay'in, musithubutu kukhalifu amri za wawili hao kwenye jambo lolote hata dogo. Ili kaagiza Allah, huna khiari kwenye agizo la Allah, lazima utekeleze kama muumini kweli. Hili kaagiza mtume, kahamasisha, analipenda, husemi hili mimi siridhiki nalo, sijalipenda. Tekeleza agizo, msimukhalifu Allah wala msimukhalifu mtume kwa chochote kwenye mambo yenu. Jengine, wala tanazau, wala msiwe na dasturi ya kugombana gombana, kuzozana zozana. Kuweni nyote mna common goal, lengo moja. Kwa hiyo mnasaidiana kufanikisha kufikia malengo yenu. Wala tafshalu wala tanazau, wala msizozane. Mizozo haijengi, inabomoa. Mnamung'unyuka kama inavyomung'unyuka sabuni kwenye maji kwa kutokuelewana tu, hamuelewi hilo. Wala tanazau, wala msizozane. Fatafshalu, mutapooza, mtafeli. Alfashal kwa Kiingereza ni failure. Kama mna jambo mnataka mfikie, hamuwezi kufikia mnakotaka, mtafeli tu, kwa sababu hamko wamoja. Mnatakiwa mfanye kazi kama team. You have to work as a team, ndo mnaweza mkafikia malengo. Yani wala takhtalifu fima bainakum, musihitilafiane wenyewe kwa wenyewe kwenye mambo yenu ya kijamii, hasa yanayohusiana na imani ya dini. Kuweni kama ndugu waumini, kunu ibadallahi ikhwana, nyinyi waja wa Allah kwenye jambo lenu, kwenye dini yenu, kuweni kama ndugu. Mkizozana, fatadhaafu, mutadhoofika, mtakuwa dhaifu kwenye mambo yenu mengi, mnafeli. Watajibanu, na mtaingiwa na woga kwenye masala ya vita na kukabiliana na adui yenu. Mzozo utakuharibieni. An liqai aduwikum, hamtoweza kukutana kupambana na adui yenu. Yani nyinyi mkizozana, adui yenu mshamrahisishia kazi. Anawaita watu wa kundi fulani, anawapa pesa, Msikubali kushindwa na wale jamaa, wale wamepotea, wale maasidi. Basi yeye tena anakuwa kama ni zumari tu, likipulizwa lazima litoe mlio. Hotuba zake zote wale makhawariji, wale mahivi, wale mahivi, wale mahivi, anaongea maneno hayana dalili wala hoja. Yeye kaambiwa dini ndo hiyo, ukimtukana yule unapata thawabu na utaenda peponi. Basi yeye anatukana tu, anasahau Mtume amesema kumtukana Muislamu ni fusuq na kupigana naye ni kufru. Yote yanasahauliwa. Waislamu wanalumbana, wanatukanana, wanashutumiana, wala haijulikani dira yao kwamba kuna kitu wanakijenga, wala haionekani lengo lao kuwa kuna mahala wanatakiwa wafike. Wako ovyo ovyo tu. Hili limekatazwa na aya hii. Kuweni na nidhamu ya utii chini ya amri za Allah na mtume wake. Na nyinyi kama waumini kuweni wamoja, msitofautiane na kuzozana. Mtafeli kwenye mambo yenu, mtaingia oga na mtashindwa na maadui zenu. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu itapotea. Nguvu yenu ni kule kuwa mna maamuzi na malengo mamoja. Mnapoamua mnashirikiana, kila mtu kwa uwezo wake, mnafikia malengo. Mkianza kuzozana, hichi kitu kinaondoka, hamwezi kufanikiwa. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Yani tadhhaba quwwatikum wa ba'sakum, nguvu yenu katika umoja wenu itapotea na ushujaa wa kupambana na adui utatoweka, hamuwawezi. Kama hamna dhamira ya mtu mwenye moyo mmoja, yani nyote mkawa kama moyo wenu mmoja, hamuwezi kupambana na adui. Adui atakuchezeeni anavyotaka. Fatadhhaba quwwatikum, nguvu yenu itaondoka. Wabasikum, na ushujaa wenu katika mapigano utatoweka, hamtokuwa na uwezo wa kupigana tena. Wayadkhulukum alwahn walkhawr, mahala pa ushujaa utaingia ule unyonge, uoga na mtu kukata tamaa. Kama unaingia kwenye ring kupigana, wewe bondia, ukimwona bondia mwenzako ukianza la, huyu simuwezi, ushapigwa kabla hujaanza kupigana. Nanifahamu eh? Wewe mwenyewe ukifika pale unajitisha, unapooza, la, huyu bonge la jitu huyu simuwezi. Yani wewe ushapigika hapo, ukenda unaenda kumalizwa tu. Lakini hebu tulia akili yako uangalie namna gani nitampiga huyu jamaa huyu, kwangu cha mtoto tu. Na ukiwa uko upande wa Allah, ukileta ile adhkari, wallahi Allah atakusaidia, utafanikiwa. Wale umtegemea Allah hawaanguki. Sasa hapa tunachofeli ni kwamba tunaenda kinyume na maagizo. Msizozane, tunazozana. Kwa hiyo nguvu yetu imetoweka na hatuwezi kufanikiwa, tunafeli kwenye mambo yetu mengi. Na aya ikamalizia kwa kusema wasbiru, na jengine muhimu zaidi, kuweni na subira, tolerance. Wasbiru, kuweni na subira. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Yani wasbiru ala shadaidil harbi, vumilieni machungu na shida za vita. Unaweza kuchorwa kidogo, umejeruhiwa, sasa ukomae. Ushachorwa kidogo kwa panga, unainama unajikuna, ndo anakumaliza sasa. Ukichorwa kidogo, vumilia kama hujafanywa kitu hivi. Unampa na yeye wakati mgumu yule adui yako. Pambana hali ya kuwa una maumivu, subiri, vumilia, utafaulu. Wasbiru ala shadaidil harbi wa ahwaliha, kuweni na subira kwenye shida za vita na mazingira yake. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, ma sabirina bin nasri wal auni, yuko pamoja na wenye subira siku zote, kaahidi huwapa ushindi na kuwasaidia. Inna Allaha ma sabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Upamoja upi? Bin nasri, kaahidi atawapa nusra, ushindi. Wal auni, na atawasaidia wanapodhoofika, atawasaidia. Kwa hiyo kuwa na Allah ili Allah awe pamoja nawe. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa. Narudia tena mara moja kama ada, tutakuja kuendelea na aya zinazofuata darasa ijayo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbuka Muhammad alipokuonyesha Mola wako kwenye ndoto yako, hawa jamaa wako wachache. Walau arakahum kathira, kama angekuonyesha wako wengi kuliko nyinyi, la fashiltum, mungefeli. Wala tanazatum fil amri, na kama waumini mngegombana kwenye jambo hili mliloagizwa, msingelitimiza. Walakin Allah sallam, lakini Allah kaleta utulivu na ili jambo akalifanya liko okay, likatimia kama alivyotaka. Innahu alimun bidhati sudur, hamfanya hivyo kwa Allah kwa sababu anayajua yaliyomo kwenye nyoyo za viumbe wake na anaweza kucheza nayo. Kaumba mwenyewe, atashindwaje? Anaweza kumfanya shujaa akawa mwoga, na yule dhaifu akampa hamasa akawa na moyo wa ushujaa. Allah ana twist nyoyo za watu, muqallibal qulubi wal absar, anafanya anavyotaka. Wa idh yurikumuhum, kumbukeni na nyinyi waumini, Allah alipokuonyesheni, idhiltaqaitum, mulipokutana nao maadui zenu, alikuonyesheni fi ayunikum, kwenye macho yenu, qalilan, kakuonyesheni hawa wako wachache tu, mpaka mkawa na moyo tunawaweza, tutapigana nao. Wayuqallilukum fi ayunihim, na nyinyi alikufanyeni wachache kwenye macho yao, ili waseme hatuhitaji hata kuomba msaada, nguvu ya ziada, hawa ni shudu yetu, tunamalizana nao, ili watu waliopo hapa wakutane. Allah ana jambo lake kisha lipanga litokee. Liyaqdi Allahu, ili alitimize Allah amran, jambo lake, kana mafuula, ambalo lilikuwa already planned, limeshapangwa na lazima liwe kama lilivyopangwa. Wa ila Allahi turja'ul umur, na mambo yote huwa yanarejeshwa kwa Allah. Allah ndo mmiliki wa kila jambo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan, mutapokutana wakati wowote na maadui zenu kivita, fathbutu, thubutuni, msiogope wala msikimbie. Lakini cha kufanya, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah kwa wingi ili mpate kufanikiwa. Wa atiu llaha wa rasulahu, na kuweni watiifu kwa Allah na mtume wake. Wala tanazau, wala kama waumini musigombane, musizozane, fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Nyie mna nguvu hivyo. Allah akasema haya kwenye aya nyingi tu. Kwa mfano, wala tahinu fi ibtighai alqaum, msijifanye wanyonge kuwafuata hawa jamaa maadui. In takunu taalamuna, kama nyinyi mnahisi maumivu wa majeraha mlionayo, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale wameondoka mmewapa majeraha kama nyinyi mnavyo majeraha. Munaugulia machungu na wao kule wanaugulia machungu. Malizianeni nao, wafuateni. Aya nyingine imesema wala tahinu wala tahzanu, msijifanye wanyonge kila siku mkawa watu wa kuhuzunika huzunika tu, mnafanyiwa hili na lile, mnahuzunika huzunika tu. Wa antumul a'launa, ilhali nyinyi mko juu. Ziko nyingi hizo aya. Kwa hiyo hii ahadi ya Allah ya kwamba nyinyi mko juu, nyinyi mnaweza, nyinyi mmewashinda, inaondoka kwa sababu ya udhaifu wa kutokuelewana. Hatupeani nguvu, tunavunjana moyo na tunajeruhiana wenyewe kwa wenyewe kwa maneno na vitendo. Yaani Muislamu mwenzako anatengeneza zengwe, anakusaliti, anakuchongea pahala kwa fitina kubwa, yule hivi, yule hivi, yule gaidi, yule hivi. Anayeambiwa anakubali ni kweli, na anaweza akatengenezewa ushahidi wa mazingira. Watu wanapika jambo la kuwadhuru ndugu zao katika imani, wakawasaliti kwa adui. Jamii hiyo itafanikiwaje? Msizozane, wala tanazau, wala msizozane, fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Wasbiru, na kuweni na subira, inna Allaha maa sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye subira. Hiyo ni aya ya 46 tunaweka hapo leo inshallah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Mtume amesema kuna watu wana shida zao wengi tu, na tunaambiwa dua ya mwenye kufunga haina pazia baina ya muombaji na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiwa tumefunga, na kwa kila mtu mwenye haja yake, matatizo yake, tushirikiane pamoja kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwepesishie yale ambayo kwetu ni mazito, atuletee kile ambacho tunakihitaji, atuondoshee kile ambacho kinatuthakili kigumu kwetu, na atupe kile ambacho kina maslahi nasi kwenye dunia yetu na akhira yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allahu Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Ya mawdi'a kulli shakwa, ya sami'a kulli najwa, ya kashifa kulli balwa, wa ya aliman bikulli khafiya. Nad'uka du'a man ishtaddat faqatuhu wa dha'afat quwwatuhu wa qallat hilatuhu, du'a al-gharib al-hariq al-faqir alladhi la yajidu likashfi ma huwa fihi illa anta ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma muyassira kulla asirin fataysiru al-asiri alayka yasir. Ya man la yahtaju ila al-bayani wa tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir. Rabbana innaka qulta wa qawluka al-haqqu ud'uni astajib lakum, fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bi jami'i hawaijina faqdiha wa anta alimun bi jami'i uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Risala wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Rabbana abdil lahum ahlan khayran min ahlihim wa daran khayran min darihim wa a'idhhum min adhabil qabri wa fitnatahu wa min adhabin nar wa adkhilhumul jannata daral abrar birahmatika ya azizun ya ghaffar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.